Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Muziki wa Tanzania umekuwa sasa hivi, muziki wa Bongo Flava umekuwa, tunaona wasanii wetu wanaweza kufanya maendeleo mbalimbali. Ukiangalia wasanii sasa hivi wana majumba makali, wana magari makali, lakini pia wameweza kuinvest katika vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kuendesha maisha yao baada ya muziki kuweza kuwatupa mkono. Sasa leo nimekuletea listi ya biashara kubwa ambazo wasanii wameweza kuinvest, wasanii wetu wa hapa Tanzania. Tunaona kwamba kuna wasanii wengi wameweza kuinvest, kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna wengine wengi, na pia wameweza kutangaza ujio wa bidhaa zao mpya katika nchi yetu ya Tanzania. Hichi ni kitu kizuri sana na kimepongezwa na watu wengi sana, wasanii kuweza kujiongeza kufanya vitu nje ya muziki wetu. Sasa hii ni listi ya biashara ambazo wasanii wameweza kuzifungua hapa Tanzania. Nikianza kabisa na Diamond Platnum. Diamond Platnum aliweza kutambulisha bidhaa yake ya kwanza kabisa inayokwenda kwa jina la Chibu Perfume mnamo mwaka 2017 tarehe 21 mwezi wa 4 pale ndani ya GSM Mall Pugu jijini Dar es Salaam. Diamond Platnum aliweza kutambulisha manukato hayo mapya siku hiyo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2017. Lakini pia Diamond Platnum pia akaja kuleta bidhaa nyingine inayokwenda kwa jina la Diamond Karanga tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2017. Hii ni bidhaa ya karanga ambazo zinapatikana kwa shilingi 300 tu, unaweza kuipata dukani, na ni moja kati ya bidhaa ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri. Lakini kwa upande wa Chibu Perfume kwa sasa hivi tunaona kwamba ipo kimya sana, maybe inatokana na bei yake ambayo ilivyokuwa inauzwa, kwa sababu Chibu Perfume ilikuwa inauzwa kwa shilingi 100,000 na shilingi 5,000. So ni kiasi kikubwa sana cha pesa, kitu ambacho kiliwashinda Watanzania wengi kuweza kumudu. Lakini pia biashara ya tatu ni Wasafi TV. Mnamo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2018 Diamond Platnumz tena alikabidhiwa leseni ya TV na radio na Waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo Mheshimiwa Rashid Ali Juma huko Zanzibar. Biashara ya nne ni ya kwake Alikiba. Alikiba bwana ameweza kukaa muda mrefu sana hakuweza kutambulisha bidhaa yoyote toka aanze muziki wake, lakini sasa hivi tunamuona Alikiba anakuja na Mo Fire ikiwa ni energy drink. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2018 Alikiba aliweza kutambulisha kinywaji hicho kipya ambacho kimepokelewa vizuri na Watanzania na very soon kitaanza kupatikana mitaani, so utaweza kuipata Mo Fire kutoka kwa Alikiba. Lakini pia msanii ambaye sasa hivi ameweza kutambulisha bidhaa yake mpya ni Nandy. Hii ni biashara mpya kabisa kutoka kwa Nandy. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2018 katika viwanja vya Escape One akishirikiana na Grace Products, Nandy aliweza kutambulisha bidhaa mpya ambavyo ni Nandy Beauty Soap na Nandy Petroleum Jelly. Haya ni mafuta pamoja na sabuni kutoka kwa mwanadada Nandy. Anaingia katika rekodi Nandy hapa Tanzania kuwa msanii wa kwanza wa kike kuweza kulaunch bidhaa yake. Na sasa hivi tunaona kwamba imeanza kusambazwa mitaani na watu wameweza kuipokea vizuri. Hili ni jambo zuri sana kwa Tanzania. Tunaona wasanii wanazidi kujitanua sasa hivi kutafuta mianya mingine ya kuweza kuingiza pesa. Weka komenti yako hapo. Wewe msanii gani ambaye unatarajia kabisa aje na bidhaa yake mpya ambayo unapenda kabisa kwamba msanii huyu akileta bidhaa yake basi lazima sisi tuweze kuinunua? Weka komenti yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.